Bwana Mr. Basi, nataka uniambie wakati mnamuondoa Mwarabu kwenye ile siku ulikuwa una uhakika, ulikuwa na matumaini kwamba ile siku kingetoka kile?
Ile siku bwana nilikuwa na pressure kubwa, lakini mimi najua Simba yangu natanguliwa kufungwa goli, nasawazisha, naongeza, kila kitu kinakaa sawa. Na nilitegemea mategemeo, kuna watu walisema sisi hatuvuki, hatuendi.
Yanga, mbona unafupisha maneno?
Watu sijasema mtu, lakini kuna watu wanasema sisi hatuvuki, lakini sisi ile tushazoea. Wale sasa hivi Mungu ajalie hata achukue kombe sisi hatufikii. Hawezi kutufikia, sisi tuna pointi nyingi sana na Mungu akijalia sisi kwenye kombe ile la shirikisho sisi tunabeba. Yaani hawezi kutufikia wale.
Yanga hata akichukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika akaye akijua ukweli ni kwamba haifikii Simba.
Haifikii Simba kwa sababu sisi tuko juu sana, kwa sababu sasa pointi sisi tuna pointi 39 na pointi yani 39 na robo. Ushanielewa? Sasa maana yake sisi kesho kutwa Mungu akipenda tunaingia kwenye makundi, kuna kucheka kwenye makundi, tunachukua pointi zetu za kwenye makundi, tunakaa standard kabisa juu. Yanga hatatufikia.
Kwenye renki za Afrika Simba nambari 7 barani Afrika, nambari 6. Nambari 6 Afrika. Watu wakubwa bwana kweli nambari 6. Wale wako na Yanga kwa nafasi ya 13 kama sijakosea. Ndio. Kwa hiyo kwamba hata iweje kimataifa nchi itatambulika Simba kwanza.
Simba Sports Club, kwa sababu hata kimfano sasa hivi Yanga amechukua ubingwa wa Afrika. Imetokea amechukua ubingwa wa Afrika. Ni kitu ambacho kitawezekana. Imetokea amechukua ubingwa wa Afrika. Hawezi kuifikia renki ya Simba, hawezi kufika hata mradi sasa hivi hawezi kuchukua ubingwa anapata pointi 5. Sasa ukipata pointi 5 pointi ambazo nazo sasa tufikii sisi bado. Yaani bado wewe atabaki underdog kwetu, bado ni mdogo kwetu. Si atatuacha sisi, wache waseme wafanye nini, sisi tuna timu mpya. Kwa hiyo timu yetu tuna wachezaji si watatu, walikuwepo timu iliyopita, wanne sijui watano. Timu yote ni mpya, lakini timu ina perform vizuri. Na leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, leo hii leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeenda kule ujue kule tumepokelewa na rais ujue.
Unaona mzee Hussein Mwinyi amewapokea na Ikulu.
Ikulu. Shanela tumekula Ikulu.
Pendwa. Wenzao walikuwa juzi naona hajapelekwa Ikulu.
Sasa wale bwana ende Ikulu wale katoka tuchafurie bwana. Sasa wale wale kwa tuchafuria, sisi tulikuwepo Ikulu. Ikulu tumekula chakula cha mchana Ikulu na tumeamkia Ikulu. Umeshanifahamu? Na asubuhi sasa hivi ninavyokuambia wachezaji washamaliza training, wamekunywa chai Ikulu, wamerudi. Sasa jioni nani na kuna mtu mmoja hivi mwanza kule atufanya kitu kibaya, ule refari yule unamjua sijui, sasa mimi namtaarifu tu. Asiye kafanya mambo yake ovyo ovyo. Kule tuko kisiwani. Tuko nyumbani. Yaani tuko kweli tuko nyumbani. Sasa mwambie tunamtaarifu asiye kafanya mambo ya kitoto. Yaani leo kwa yani niliongea na Shabalala jana, ananiambia bwana bwana kwa tuwapunguzie goli, tuwapige tatu.
Kwa Azam FC atakula gongo tatu leo.
Tatu, tatu, tano ni tatu. Hamna kingine, tatu na tatu, point tatu nachukua.
Sasa Mr. Basi, Azam wanaye Faisal Salum, mchezaji bora kabisa kwa nchi yetu kwa wazawa. Juzi tukaifungia timu ya taifa goli zuri sana na akatengeneza goli moja kwenye ushindi wa goli 2 dhidi ya Guinea kwenye hatua ya kufuzu AFCON 2025. Ukiwatamka Azam unawapiga tatu, hujamfikiria ndani kuna Faisal hapo?
Faisal Toto ni mchezaji mzuri sana sana sana. Hamna klabu yoyote anatamani wana Faisal Toto. Sasa nifahamu, lakini Faisal Toto atapita wapi? Sema kupita pale haipo sehemu ya kupita hapa katikati. Hamna sehemu ya kupita. Yaani leo kama Mungu atakuwa mshahidi, sasa hivi muda si mrefu naona tunaelekea safari inaanza. Kuna watu washatangulia kule tangia juzi. Sasa sisi naona muda si mrefu tunafanya nini? Tunaelekea kule. Wale yani Faisal Toto tunampenda na ni mtu ambaye ni mtu bora sana, mchezaji bora sana. Lakini leo utamuona kama ataonekana Faisal Toto.
Leo bandika bandua Faisal atakuwa mzururaji tu.
Mzururaji kwa sababu pale hana sehemu ya kupita, atapitia wapi Fei pale? Sehemu ya kupita pale hamna. Yaani yeye mwenyewe anajua, anajijua kama da, jamaa mpaka sasa mpaka asubuhi atasikia mpaka sasa hivi anafikiria pale Simba mimi nitapitia wapi? Kwa sababu watoto wote wana miaka 18 mpaka 20. Yaani 18 mpaka 20. Sasa pale Faisal Toto ndugu yangu pale atapitia sehemu gani ya kupita pale kwenda kwa mpaka namuona sisi tuna mtu anadaka risasi yule mshikaji.
Musa Kamara anadaka mpaka risasi shekhe.
Risasi jamaa ujue. Sababu kama juzi kuna mtu mmoja anaitwa Mablulu. Mablulu kapiga mmoja jamaa akatoa na kidole.
Kumbe tuna kidole ile.
Ile ujiona shehe, ile katoa na kidole. Ile katoa na kidole bwana kafanya hivi alafu akamwambia jamani vipi? Yule katoa na kidole bwana. Hebu jaribu fuatilie vile ile clip. Yule jamaa katoa na kidole. Wewe kala ule jamaa ule da. Yaani Simba sana shao tumechelewa sana kumpata ule golikipa. Tumechelewa sana. Yaani ule golikipa tulikuwa tutangia mwaka juzi kwa naye yule. Jamaa anatoa na vidole.
Basi
Huku miguuni huku. Huku miguuni jamaa ule anacheza huku hata angalie.
Unaona Diarra pia naye ni golikipa bora kwenye miguu, anapiga pasi nyingi tu.
Usifananishe huyo mtu bwana na Diarra bwana, usifananishe watu. Ni watu yani vitu vile tofauti kabisa. Diarra na ule jamaa.
Tofauti ni nini labda mimi mgeni?
Kuanzia kimo, Diarra ni kifrenka kitu fulani viji vya Kongo vitu vimolo vile. Sasa wewe Diarra umfananishe na mtu ule afya mtu anacheza na mguu ataangalie. Kama anacheza huko angalii. Anacheza tu mpira shaka nimpe nani basi. Akiona kama amefanyaje, yani anajua kufanya kila kitu yani. Sasa tumfanye vipi mtu kama yule mfananishe na Diarra rafiki yangu namkosea sana.
Kwa hiyo sasa hivi tuseme Ayubu Lakred hata kama atapona majeraha yake hawezi kurudi kikosi cha Simba tena.
Ayubu kurudi Simba si rahisi. Najua nafasi ya Ayubu shaijua anachukua nani. Ayubu kidogo akapata majeraha makubwa ambaye anakanja zaidi ya mwaka. Sasa kwa sisi itakuwa inabidi atatuacha kwa muda, lakini Ayubu ni golikipa mzuri ambaye hana shida yoyote, lakini Mungu atamsaidia atakaa vizuri, kwa atarudi mchezoni, lakini itakuwa sio Simba.
Umemtaja Mabululu hapa, alifunga goli akataka akaunyamazisha uwanja, akasema mimi Mabululu nikiwa hapa uwanja naweka switch off.
Kama utakumbuka kuna mchezaji mmoja anaitwa Walter Bwalya.
Walter Bwalya kutoka Nkana Red Devils.
Ndani ya dakika 14. Ndani ya dakika 14 na uwanja ulikuwa umejaa, uwanja mzima umejaa ule wa Mkapa. Tofauti na uwanja mzima umejaa. Walter Bwalya akatunyamazisha dakika 14. Kilichotokea ilitokea vipi? Tatu zile zile. Manake alikuja, yani watu shakuja wengi. Sasa washatutanyamazisha watu wengi. Kuna mtu pale alikuja pale tuambie hapa hapa. Kuna mtu alikuja Sivita akatufunga goli dakika 12.
Kazadi.
Kazabi dakika 12 katufunga. Mwisho wa siku ilitokea vipi? Ndio vile vile. So kwa uwanja Mkapa kalifunga mtu mmoja tu ambaye tu kwa bahati mbaya. Yani ilitokea bahati mbaya tu, kuna vitu
Ile Galaxy ni bahati mbaya.
Ilikuwa ni bahati mbaya sana tena kwa sababu kuna vitu vilikuwa haviko sawa tu. Simba bahati mbaya imetokea kama vile, yote kwa yote tumeshukuru Mungu lakini ashapita hayo. Lakini Simba sasa hivi Simba ni nguvu hii.
Moya.
Simba watu wote wa kitu hiki kimoyo.
Moya.
Kuna watu weka tu muda si mrefu. Kuna watu jana wamenyima goli lao la wazi, kuna watu wamedhulumiwa jana.
Nataka nije hapo kwanza.
Sasa tukasema hivi, tutakaa tu kimya, lakini muda si mrefu na kuhakikishia. Kuna watu wanaweza kusema tu bodi ya ligi hivi, sijui yani muda si mrefu baada ya mechi 5 zinazokuja tuko hapa tutakuja kuongea tena kama hivi tena. Kuna watu wanataka kulia muda si mrefu.
Ni maana kwamba kocha alisema wiki 6 tu mpaka sana timu. Hajafika hata miezi 5 wala 6, lakini Timu imeclick haraka sana.
Mitano bado hajafika.
Ndani ya wiki 6 za Fadlu Davids amepeleka Simba makundi shirikisho, lakini ndani pia ya hizo wiki 6 ameifanya Simba ishinde michezo miwili bila kuruhusu goli kwenye NBC Premier League, lakini pia ndani ya hizo wiki 6 ametoa mchezaji bora na kocha bora akiwa yeye pamoja na Ahoua kwenye mwezi uliopita. Nataka uniambie unaiona Simba yako wapi ikiwa chini ya kocha kijana Fadlu Davids?
Nategemea Simba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baada ya mechi 3 zinazokuja Simba itakuwa ni spidi kubwa sana. Kwa sababu sasa wachezaji wetu wote sasa hivi ukipiga hesabu sasa ukimuuliza Mzamiru sasa hivi unajua yuko wapi Mzamiru?
Bwana Mzamiru yuko wapi? Swali nakuuliza wewe sasa.
Mzamiru yupo. Mzamiru yupo lakini huwezi kujua kama hapa Simba, maana Simba sasa tuna vikosi vitatu. Yaani tuna vikosi vitatu.
Buri hicho.
Tuna vikosi vitatu ambavyo vyote vimekaa standard na vyote vimenyooka. Sababu sasa hivi ukipiga hesabu sasa hivi aanze nani? Huku nyuma ukipiga huku nyuma ndio kabisa, yani kuko standard kabisa. Sasa hivi ukipiga pale katikati Kagoma ndio anapachafua moja kwa moja. Ukija huko Mzamiru uko nje, kuna watu kibao wako nje ambao wa maana ambao wote wako standard kabisa. Sasa sisi Simba kwa kifupi baada ya miezi mitatu tunakuja mbele, tutakuwa tuko mbali sana. Yaani ndio baadaye ndio nakwambia sasa, ndio baada hapo nasema Simba tunafanywa hivi, kuna hamna chochote, mpira na boli inatembea, nasema Mgunda boli itembee, ndio kama vile.
Msimu uliopita Azam alichukua nafasi ya pili ikawalazimu nyinyi mwende shirikisho barani Afrika kwa sababu mlikosa nafasi ya kwanza ambayo ilikwenda kwa watani wenu wa jadi klabu ya Yanga, lakini mkaikosa na nafasi ya pili iliyoenda kwa matajiri wa jiji waite Azam FC. Leo mna shughuli nao. Je, itakuwa ni kisasi cha kwanza mlitunyima nafasi ya kwenda klabu bingwa, lakini pili nyinyi mlizoea sio mabingwa pia?
Yaani Azam walijitahidi sana ile nafasi, wameshangilia vibaya mno kuichukua nafasi ya pili, lakini mwisho wa siku walichofanya ni kutia, yani kutia taifa aibu. Sio mara moja, sio mara mbili. Yaani unatia taifa aibu. Sasa wewe unaenda hapo unarudi. Hapo Rwanda unarudi. Sisi hapo sisi tumeenda nchi ngumu ujue. Sisi tumecheza nchi ni ngumu, yaani nchi ngumu. Waarabu ambao muda wote ni vurugu mtindo mmoja. Wachezaji wetu wamepigwa mawe, wamefanyaje, lakini sisi tunasema football. Wala wamekuja hapa tumecheza mpira. Sisi hatujafanya hata kumgusa mtu. Hatujataka football. Sasa wao mwisho wa siku yote kwa yote tumwachie Mungu ndio mjuaji, lakini Azam ni timu ambayo ni timu ya kawaida.
Kwa Simba au kwa nani?
Sio kwa Simba, timu Azam ni timu ya kawaida kabisa.
Faisal kaka.
Sasa Faisal juzi, hebu uone ile mechi na Coast juzi imetokea.
Sasa mechi ya Coast, rafiki yangu, mtu anacheza namna ile na Coast. Mpira yani tafa hujulikani namba gani, wakati una wachezaji wazuri wazuri, lakini sijui Azam ana shida gani? Sijui shida yake ni nini Azam, nashindwa kuelewa. Azam shida ni nini? Azam ana kila kitu. Azam imetimia, lakini sasa nashindwa. Sasa kama leo utaona leo wanacheza mpira wa kukamia, lakini mwisho wa siku kitakuta utakiona.
Bwana, huyu ni Abbas, kati ya vijana ambao mimi nimewafahamu kwa muda wa kutosha, ni wapambanaji kwanza, halali bila kujua nini kinaendelea na akiamka anajua nini ambacho kinafuata. Lakini pia ni shabiki wa klabu ya Simba na ni mwanachama mkereketo wa mfia bendera mnywa maji ya bendera klabu ya Simba. Amezungumza vizuri kuhusiana na Simba yake na mchezo unaokuja dhidi ya Azam. Masaa machache kutoka sasa atakuwa kwenye boti akielekea visiwani Zanzibar kwenda kuwa karibu na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr.
Mchumi wa blue.
Hussein Mwinyi.